Hivi ndio vinavyokataliwa hivi.
Hebu huyo aliyepakiza mzigo hapa aje hapa.
Abiria nimemuulizia mimi.
Kwa njoo, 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 njoo. Wote si ndio mlikuwa mnamfuatilia yule mwenye mzigo wake? Wote mmemfuatilia, usinisogelee, kaa mbali. Tunaogopa msongamano sasa hivi. Ehe. Wote mlikuwa mnamgombea abiria, si ndio?
Hata nimeshamuuliza yeye abiria boda boda akaniambia yeye.
Ndio.
Unaona, ikawa bado mizigo. Maana mizigo ndio na mizigo nichukue, nang'ang'ania mimi kuchukua yeye.
Sasa kuanzia leo marufuku kumfuata abiria. Mwache abiria aje na mzigo wake, achague bodaboda anayoitaka, kwa sababu unavyomgusa na mikono yako tayari wewe hatujui usalama wa mikono yako, lakini wewe pia hujui usalama wa pale unapomgusa yeye. Kwa hiyo kila mtu anamhatarishia mwenzake maisha, umenielewa? Wewe ule mzigo umeguswa na watu wengi na wewe unaenda kung'ang'ania. Sasa hivi mkono wako umeweka usoni, hujui ule mzigo umeshikwa na watu wangapi. Kwa hiyo abiria mwache aje kwako, akija unakitakasa mikono, unamnawisha, na wewe ndo unanawa, mnapakia nini mzigo. Akifika ukiutua, na yeye akiteremka unajitakasa tena, na yeye anajitakasa tena, kwa ajili ya usalama wako, usalama wa chombo chako, lakini pia usalama wa abiria wako. Lakini pia mnajua sheria za usalama barabarani, hupaswi kupakia mshkaki. Sasa sheria inakukataza, lakini pia kwa kuwa na mshkaki huo ni msongamano, uwezekano wa maambukizi ni mkubwa. Nimeshaelekeza jeshi la polisi, kuanzia sasa hakuna faini, ni mahakamani moja kwa moja tutakayemkuta amebeba mshkaki. Kwa hiyo kila mmoja amwambie mwenzake hili swala sheria inakukataza, lakini pia ni hatarishi sana kwa maambukizi ya virusi vya korona. Ule mzigo uko pale.